Hello, na karibu sana katika video hii. Mimi ni Dr. Nature. Nimefurahi sana kukutana na wewe katika video ya leo ambapo nakwenda kukuelezea exactly nini ufanye endapo kama umeathirika na madhara ya punyeto. Ni watu wengi sana ambao hawafahamu. Kwa hiyo katika umri wetu ule wa makuzi, umri wa makuzi ule wakati mihemko imekuwa imechangamka, mara nyingi watu wengi tumekuwa tukijikuta tumeingia katika tatizo la kujichua. Nazungumza hasa na wanaume. Wanawake wanafanya ndio, na madhara yao yapo mengi, lakini kwa wanaume yanaonekana zaidi. Kwa hiyo sasa katika madhara hayo yako mengi. Kwa mfano nikitolea mfano, kwa mfano watu wanaowahi kufika kileleni. Kuna watu wengine ambao maumbile yao yanakuwa dhaifu sana, yanakuwa legelege, hawezi akasimama vizuri. Kuna watu wengine ambao wanapungukiwa hata nguvu za kiume kwa sababu ya matatizo hayo. Kuna watu wengine ambao maumbile yanakuwa madogo, yanasinyaa. Kuna watu wengine ambao wanaathirika kisaikolojia, wengine wanaathirika hata kiroho kwa sababu ya mchezo huo wa punyeto. Una connection ya mambo mengi sana na madhara yake hivyo ni mapana sana. Kwa hiyo sasa nafurahi kukutana na wewe kwa sababu huenda nikakusaidia usiweze kuanza hilo tatizo kama tayari hujaanza bado, lakini kama umeshaanza nitakusaidia uweze kuacha, usiendelee kufanya. Lakini kama tayari umeshafanya na kuathirika, nitakupatia technique nzuri za kufanya ili usiweze kujikuta umeingia katika hatari kubwa zaidi, kwa sababu kama umeshaathirika unahitaji kupata tiba. Na tiba ambayo unatakiwa kuipata, unajua, kwa sababu punyeto namna ambavyo inafanyika ni kwamba inasababisha mabadiliko ya kimwili, kwa maana ya kwamba ume apply mabadiliko, umebadilisha ile lifestyle na kujaribu kuchua yale maumbile kwa kutumia mikono yako, vitu vyote, kitu chochote kile, na hivyo umebadilisha ile fiziolojia ya mwili kwa kutumia hiyo tabia yako. Umeona? Kwa hiyo maana yake kitu ambacho nakihitaji ili kuweza kutibu sio dawa. Sio dawa ambayo unahitaji. Ila ambacho nakihitaji ni kubadilisha tena mfumo wako wa maisha. Kureverse. Yani kama ulifanya mtindo wa maisha mbaya kuweza kujiharibu, pia tunahitaji mtindo wa maisha mzuri kuweza kurudisha katika hali yako ya kawaida. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukarudi katika hali ya kawaida kama ukifata haya ambayo ninakuelekeza hapa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kufanya au mambo mengi ya kuelekezana, lakini ishu kubwa ni mtindo wa maisha. Hasa ni mazoezi gani ufanye, hasa ni chakula gani utumie ili uweze kureverse matatizo hayo. Kama nilivyosema yako mengi, kwa hiyo pia yanahitaji ushauri. Lakini sasa katika haya mambo haya yote ili uweze kutibu, ni hakika kwamba tutahitaji muda mwingi sana kuweza kujadili hapa. Lakini nikaamua nifanye kitu kimoja kwa sababu nimegundua kwamba watu wengi wanahitaji haya mambo, watu wengi hawafahamu, na hivyo wamekuwa wakijikuta wakiingia katika mikono ya watu wabaya ambao ni wafanyabiashara ambao wanahitaji tu pesa. Unaambiwa huu mzizi ukichanganya na ule nimeutoa si Saudi Arabia unauzwa 150,000, ukitumia unapona. Lakini wamekuwa wakitumia hivyo, wametumia gharama kubwa na bila matibabu yoyote. Na hakika madawa mengine yana athari hata kama ni asili. Unajua sio kila asili ni salama. Kwa hiyo madawa mengine yanakuwa yakiwaletea watu athari. Ndio maana nikaamua nijizatiti kwa kuleta hizi elimu. Kwa hiyo nikaamua niandike kitabu kidogo ambacho hicho kitabu kimeelezea haya mambo yote kwa undani. Yameelezea kwa undani. Yameelezea ni kwa nini, namna gani ufanye, jinsi ya kuacha. Kuna watu wameshindwa kabisa. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye alifanya kwa miaka 10 lakini alikuwa ameshindwa kabisa. Baada ya kuwa nimemsaidia, sasa hivi anafurahia sana, ameshaacha. Kwa hiyo nitakusaidia namna ya kuacha, na kama umeshaathirika tayari kwa madhara yote yale, nimeeleza kwa undani nini hasa ufanye ili uweze kuondokana na matatizo. Na hata kama hujaathirika, nadhani hichi kitabu unakihitaji kwa sababu utakuja kumsaidia rafiki yako, utakuja kumsaidia mwanao, utakuja kusaidia ndugu zako ambao wanaangamia kwa mambo madogo madogo haya ambayo yanaanza huku mwanzo, lakini baadaye yanakuja kuwa mambo makubwa sana ambayo yanakuja kuathiri. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapata copy ya hichi kitabu. Kitabu chenyewe ni soft copy. Yani mahali popote ulipo unaweza ukakipata. Kwa maana kwamba ukishakuwa umeshalipia shilingi yako 5,000 tu ya Kitanzania, nitakutumia kwenye WhatsApp yako au unaweza nikakutumia kwenye email yako ukadownload na ukaendelea kusoma. Kwa hiyo uhitaji kukifuata huko nilipo huko Moshi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Lakini maelekezo mengine madogo madogo nitakuwa nikiendelea kuyatoa hapa katika channel yetu. Kwa hiyo Namna gani kwamba zoezi moja mpaka lingine, chakula kimoja mpaka chakula kingine ambacho unatakiwa uweze kukitumia, nitaendelea kuelezea hapa katika chaneli yetu. Kwa hiyo hakikisha kwamba umesubscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa unapata zile taarifa kwamba nimeweka video nyingine ya elimu ya afya, kwa hiyo utakuwa unaweza kuipata. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya hivyo na mambo yatakuwa ni mazuri sana. Mimi ni Dr. Nature, kiongozi wa Nature Care, na kukaribisha sana, jisikie upo katika familia inayojali afya. Asante sana.